Jonathan Shana ni kamanda wa polisi mkoa wa Arusha akiwa kwenye eneo la tukio pamoja na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoani hapa Joseph Bukombe wamekanusha taarifa kwamba tukio hilo limetokea wakati wa mbio za magari, kwamba sio taarifa sahihi.
Katika tukio hili jana, mitandao mingi ilieleza kwamba watu waliofariki ni wanane. Fikiria familia zao, jamaa zao walikuwa katika hali gani, ileta taharuki kubwa sana. Lakini kana kwamba itoshi, wakaendelea kuieleza jamii kwamba kuwa kuna mashindano ya magari, ijapokuwa walishindwa kueleza yalikuwa ni mashindano yanaitwaje, yalianzia wapi, yanaishia wapi. Kama mashindano yalikuwepo, basi magari haya mawili yalikuwa yanashindana. Sasa magari mawili yakishindana, sio mashindano ya magari hayo.
Kwa wakati ameindicate kukata kwenda kuchoma nyama, gari ya Mtanzania mwenzetu nadhani alikuwa spidi kubwa, hakuchukua tahadhari kwamba eneo lile lina wananchi. Kwa hiyo akaja mazima, ndio kisa cha kuipiga ubavuni na ikarol mara tatu.
Wafuatiliaji wa michezo ya mbio za magari wakizungumza na Azam News kwa sharti la kutokurekodiwa, wameeleza kwamba kilichokuwa kikifanyika ni mchezo unaofahamika kama dragline, ambapo kikundi cha watu wenye magari hujikusanya na kuanza kushindana, japo mchezo huo si rasmi kama ilivyozoeleka kwa mashindano ya mbio za magari. Kwenye hospitali ya Arusha ya Lutheran Medical Center, Daktari Peter Mboya anasema miili ya marehemu wawili wa ajali hiyo imeendelea kuhifadhiwa ikisubiri taratibu zingine za ndugu wa marehemu, lakini majeruhi watatu kati ya watano wamepelekwa kwenye hospitali ya rufaa ya Mount Meru Arusha kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi.
Na majeruhi wanne wako ICU, mmoja tumeshamrefer kwa ajili ya kwenda kumuona daktari bingwa mfumo wa fahamu, na pia tumepokea maiti wawili ambao maiti mbili ambazo ziko zimehifadhiwa katika hospitali yetu ya Seliani mochwari, katika mochwari ya hospitali ya Seliani. Lakini hali za wagonjwa sio mbaya, isipokuwa huyo mmoja ambaye ameumia kichwa anaendelea matibabu, tunataka kumfanyia vipimo zaidi vya CT scan tuweze kubaini tatizo lake.
Tukio hili limegharimu maisha ya raia mmoja wa Tanzania na mwingine wa Kenya. Lilitokea majira ya saa 8 za mchana kwenye eneo la Oldonyosambu baada ya magari mawili kugongana na kuparamia watu waliokuwa jirani. Ramadhan Mvungi, Azam News.